Kuhakikishia ya kwamba soko hii katika wiki zijazo 4-5 itakuwa imekamilika. Ateke ate ata ate ata.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Huku William Samoei Ruto akitarajiwa kuelekea kule Mlima Kenya kwenye ziara zake za maendeleo, kama kuna kiongozi ambaye ako na kipindi kigumu sasa hivi ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na tayari Kithure Kindiki ametangulia kule ground Mlima Kenya ili kuangalia ni miradi gani ambayo inaendelea, miradi kama vile barabara, affordable housing, shule, hospitali. Hiyo ndiyo kazi ambayo sasa hivi imekabidhiwa Kithure Kindiki aendelee kukagua ni sehemu gani ambazo William Samoei Ruto atakuwa anaenda kuzindua hizi miradi zake. Tayari kuna counties kadhaa kutoka kule Mlima Kenya ambazo Kithure Kindiki amezitembelea na bado anaendelea kuzitembelea akiangalia ni miradi gani ambazo zitakuja kuzinduliwa na William Samoei Ruto kule Mlima Kenya. Tayari ameenda kule Embu, ameenda Tharaka Nithi, ameenda Murang'a na siku ya leo Kithure Kindiki alikuwa kule Kiambu County. Lakini katika hii ziara ya Kithure Kindiki, watazamaji wangu, ya kukagua ni miradi gani ambayo William Samoei Ruto ataenda kuzindua, kuna mambo fulani ambayo yamekuwa yakimwandama Kithure Kindiki. Tunajua vyema sasa hivi Kithure Kindiki pamoja na William Samoei Ruto wamekuwa hawana mazoea ya kuelekea kule Mlima Kenya, wakiogopa ground, wakiogopa kuzungumza na wananchi kwa sababu wanajua wananchi huenda wakawaheko na wakawafurusha. Na katika hizi ziara zake huyu Kithure Kindiki amejiepusha kabisa na kukutana na wananchi ama kuwahutubia wananchi kutoka pale Mlima Kenya. Yeye amekuwa tu akienda site mahali kama ni mradi unaendelea, akishakagua yeye anatoka anaenda eneo lingine. Lakini hakuna mahali ambapo tumemuona akizungumza na wananchi ama akisimama juu ya gari kuzungumza na wananchi kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto sehemu zingine. Kuelekea kule Mlima Kenya sasa hivi kwa William Samoei Ruto kutakumbwa na changamoto mingi sana, na ni lazima wajiandae, yeye na Deputy President Kithure Kindiki wajipange vile ambavyo wananchi watawakubali wakati watakuwa wanazindua hizi miradi zao kule Mlima Kenya. Kuna mambo ambayo William Samoei Ruto aliwapromise hao watu wa Mlima Kenya, na sasa hayo ndio mambo ambayo wanataka kuyaona huyu William Samoei Ruto akia launch ama akiyazindua wakati ataelekea kule Mlima Kenya, inasemekana kuanzia wiki ijayo. Watazamaji, hebu jioneni vile hali ilikuwa siku ya leo kule Kiambu County.
Rais ndiye amenituma hapa tukiwa nao waheshimiwa kuhakikisha kwamba zile project za serikali ambazo zimeanzishwa zinaharakishwa, zinaisha ili mwananchi apate msaada haraka. Kufika kwetu hapa leo, kwa hivyo, ni kazi ya kusaidia rais kuharakisha miradi ya maendeleo ambayo imewekwa hapa Murang'a, hapa Mathioya na katika sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme ya kwamba hiyo ndiyo kazi ya serikali. Kazi ya serikali sio kuweka mambo ya siasa mbele. Kazi ya kuweka siasa mbele ni kazi ya upinzani. Kazi ya serikali ni kuhakikisha miradi ya wananchi imeharakishwa. So mimi nataka mnihakikishie, niwahakikishie ya kwamba soko hii katika wiki zijazo 4-5 itakuwa imekamilika. Na ikikamilika tunaanza soko zingine hizo mheshimiwa ambao ameuliza hapa. Mungetaka rais atembee hapa? Atembee hapa Murang'a, afike huko Mathioya na Maragwa na Gatanga na Kandara, afike kila sehemu ya Murang'a. Akuje asikuje? Akuje asikuje? Next week Mungu akitujalia, rais wa Kenya anakuja hapa Murang'a. Si namna hii? Na haja kuja mkutano ya siasa, amekuja kufungua masoko yetu yale yamekamilika, mambo ya stima, mambo ya barabara zetu na irrigation ambazo ziko huku, irrigation project. Si namna hiyo? Ni kweli tulikuwa na msichana wetu kule Vietnam alipata matatizo. Wakati hiyo mambo imefikia rais, serikali imefanya juu chini Kwa sababu hatukukuwa na ubalozi kule. Ubalozi wetu ulikuwa kule Bangkok, Thailand. Lakini tukahakikisha kwamba tumetuma balozi wetu wa Thailand asafiri mpaka kule Vietnam, na sasa tumeingilia hiyo maneno. Vile huyo msichana alikuwa nyongwe, hiyo mambo imeahirishwa, na tunataka Mungu atusaidie aturudishie msichana wetu. Hii ndio maana ya serikali, sio maana ya serikali. Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa leo, na mimi nataka mnitume na salamu kwa mwenye ametutuma hapa. Nisalamie rais nikirudi. Nisalamie Rais William Ruto. Nimwambie akuja next week. Wacha nione wale wanasalamia rais hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai amwike wega, mutiwe na mwathani, na mwihoke Ngai, no agutethia maundu maitu makare wega. Tizawa, najua Kikuyu yangu ina mix na Kimeru na Kitharaka na kila kitu. Kwa hivyo Mungu awabariki. Sasa ateke ate ata ate ata.
Ithuĩ tũtirathiĩ kũrĩa tũratwarwo, siasa cia mũgayanyiko tũtigũcienda. Ithuĩ tũrĩ harĩa thirikari ĩrĩ nĩguo tuone nyũmba ta ĩno na mangĩ maingĩ. Na thirikari ĩno mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, nĩ tũmũrangĩire na mũtikagĩe guoya. Mũrĩ na atongoria Wanjirũ wa Chege na Betty Maina, mũrĩ conjo. Ithuĩ tũrĩ hamwe na inyuĩ, tũtirathiĩ wa mũnyoro.
Huyo mzee ameongea kwa niaba yetu sisi zote. Mnakubaliana na yeye? Nionyesheni na mkono wale wanasema wanakubaliana. Asanteni sana. Kwa hivyo tukifika hapo, kuna sehemu chache hapa ambazo bado hazina stima. Tumehakikisha kwamba sehemu zote za Murang'a County ambazo hazina stima zitawekwa stima. Na jambo la tatu ni kwamba vile tumeendelea na hii mjengo, tumeendelea na barabara zetu ikiwemo barabara ya Mau Mau.
Na mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akitenga na kupanga sehemu nyingi ambazo amekuwa akielekea hapa nchini Kenya. Na sasa tunasubiri, je, pale Mlima Kenya ataenda kutimiza haya mambo ambayo yanazungumzwa na Kithure Kindiki siku ya leo, ama ataenda tu kuwadanganya na kuwapatia ahadi ambazo anajua kabisa hawezi akazitimiza? Na unajua sasa hivi mtazamaji wangu, ndiposa hawa watu wa Mlima Kenya waweze kumwamini William Samoei Ruto na kumpigia kura tena pale mwaka wa 2027, ni lazima atimize hizi ahadi zake ambazo anaendelea kuwaahidi wananchi. La sivyo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu kupata support ya watu wa Mlima Kenya. Na sasa hivi tunajua kabisa Mlima Kenya imejiondoa kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza, na kila uchao wanaendelea tu kujitenga na hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini watazamaji, hivi karibuni tutakuwa tunashuhudia ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto ataenda kuya launch kule na kuzindua miradi kama vile ya affordable housing, barabara. Hayo ndio mambo ambayo tunatarajia kuyaona kuanzia wiki ijayo. Maji nitakomea hapo na msiende mbali, niko na mengi ya kuwafahamisha, na kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha amweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia vile vile mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.